Hiyo. Imeelezwa kuwa kushindwa kufuata sheria za ardhi, ongezeko la watu na mifugo na baadhi ya watu wakiwemo viongozi wa serikali kujilimbikizia ardhi bila matumizi kunachangia kwa kiasi kikubwa kuwepo kwa migogoro ya wakulima na wafugaji mkoani Morogoro. Mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli amesema anagombea urais akijua changamoto zote ikiwemo ya migogoro ya wakulima na wafugaji, na akichaguliwa ataweza kumaliza migogoro hiyo yote. Magufuli ambaye yupo mkoani Morogoro katika kampeni za kushawishi wananchi kumpigia kura ya kuwa rais wa awamu ya tano amesema atawanyang'anya watu wote ikiwemo viongozi wa serikali ambao wamejilimbikizia ardhi bila matumizi na kusababisha migogoro ya ardhi.
Ya uchaguzi, matumizi bora ya ardhi, lakini tukayagawa vizuri maeneo yetu ya ardhi. Wako watu wakubwa wakubwa, wengine wako serikalini, wana maheka maelfu. Nasema uongo? Wana maheka maelfu. Yale mashamba yamekaa hivyo hivyo, hawayalimi wala hawayafugii, lakini wameyahodhi. Tutakapopata urais, mashamba haya tutayanyang'anya, tuwagawie wafugaji wanaohitaji kufuga ng'ombe na wakulima wanaohitaji kulima.
Pia mgombea huyo amesema katika kampeni zake atajitahidi kuahidi ahadi zinazotekelezeka ikiwemo kuhakikisha anapunguza gharama za vifaa vya ujenzi ili kutoa fursa kwa Watanzania kuweza kuwa na nyumba bora.
Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi ninachotaka kusema katika serikali ya awamu ya tano, tutakachokifanya sio kwamba tutayamaliza matembe na nyumba za majani zitaisha, ila tutapunguza vifaa vya ujenzi. Tunataka tupunguze bei ya simenti, tunataka tupunguze bei ya mabati ili wananchi wa hali ya chini waweze kumudu kununua. Na ndio maana katika serikali ya Magufuli ya miaka 5 inayokuja tutaanzisha viwanda vingi, tutaendelea kujenga na kufungua viwanda vingi ili bidhaa kama mabati, misumari, simenti viweze kushuka chini.